Naitwa Adrian Wihuru, ni mratibu wa programu ya ubunifu wa wanafunzi ambao tumeanza nayo CBE. Zinafanyika katika kampasi zote, lakini kwa kampasi ya Dodoma mimi kama mratibu ndiye ninayesimamia kuhakikisha vijana wanaoshiriki kwenye incubation kwanza wanafahamika, wanaleta maombi yao, wakishaleta maombi yanachujwa mawazo yao, alafu baadaye tunawachagua mawazo bora, na baada ya hapo yanatekelezwa kwa kuratibiwa na chuo, ambapo wanafunzi waliokuwa kwenye incubation wananufaika na ushauri wa kitaalamu, yani mentorship, lakini pia wanapata seed fund ambayo kitaalamu kama mbegu ya fedha kidogo kwa ajili ya kutekeleza mawazo yao. Lakini pia wanaendelea kulelewa mpaka hapo biashara zao zitakapokuwa zimetengamaa na kuweza kujitegemea. Leo tulikuwa na wanafunzi takribani 18 ambao walikuja kwa ajili ya kufanya wasilisho la bunifu zao, kwa kifupi tunaita pitching, ambayo hapo tunakuwa na majaji ambao wanawasikiliza ili kujaribu kuchuja yale mawazo kupata mawazo yaliyokuwa bora. Na kwa mujibu wa mwongozo yanatakiwa yapatikane mawazo yaliyokuwa bora matano ambayo yatalelewa na kufikia kuwa biashara kubwa. Na mwisho wa siku hao wanafunzi, lengo letu kupandikiza mawazo ya ubunifu ndani yao, lakini pia waweze kujiajiri kutoka kwenye hizo biashara. Kwa hiyo kwa kifupi, leo tulikuwa na pitching competition ambayo imemalizika muda mfupi, na mawasilisho haya ni mwanzo wa mawasilisho yatakayofanyika siku ya kongamano la kitaaluma, yani convocation, kwenye mahafali ya mwaka huu 2023. Kwa hiyo watakaopatikana hapa wataingia kuwasilisha tena kwa ufupi kwenye kongamano la kitaaluma, yani convocation itakayofanyika kwenye mahafali mwaka huu.
Kwa majina anaitwa Crispin Kapinga, ni afisa uendelezaji biashara kutoka shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoa wa Dodoma. Kama ilivyo ada, katika moja ya kazi zetu za shirika ni kushirikiana na taasisi za elimu katika kuibua na kubuni miradi mbalimbali ya vijana ambayo inaweza kuleta tija kwa vijana na kwa taifa kwa ujumla. Lakini kwa sasa tumeshirikiana na CBE katika kuhakikisha tunakuja katika swala zima la kuchuja haya mawazo ya vijana yanayohusiana na swala zima la ubunifu wa miradi mbalimbali. Tumeshiriki kutoka hatua ya mwanzo na vijana tumetoa maoni yetu kwa vijana baada ya kuwasikiliza na waende kuboresha hayo mawazo yao ili tuweze kuja kuwachuja kwa mara ya pili ili tuweze kupata mawazo mazuri ambayo yanaweza kaleta tija kwa vijana husika na kwa taifa. Lakini pia katika swala zima la tulichokiona leo, vijana wengi wanakuja na idea nyingi, mawazo mazuri, lakini tu kuna sehemu chache ambazo unaona wanachanganya kati ya kuanzisha biashara na kuleta kitu cha ubunifu. Hicho ndio changamoto kubwa ya vijana wengi. Ukimwambia alete kitu kipya, yeye kwa kuwa hakifahamu, anafikiri kwamba duniani hawakifahamu. Wanakuwa wengi hawajafanya utafiti wa kutosha wa zile idea ambazo wanataka kuzifanya, na hiyo inapelekea kwamba vijana wengi anaweza akaja akajua wazo zuri, sasa mnavyomuuliza maswali na nini, anaanza kufunguka, anasema kabisa inabidi nikafanye utafiti. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa vijana wanaoshiriki katika mashindano ya kuandika mawazo bunifu, wawe kweli wakae chini kabla ya kuwasilisha, wafanye utafiti wa kutosha, na wakishafanya utafiti wa kutosha waweze kuandika kitu kizuri na kuja na suluhu ya yale mawazo yao ambayo yanaweza kutatua changamoto za jamii. Lakini pia nishukuru pia CBE kwa kuweza kutuamini kufanya nao kazi, sisi shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, na tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya nao kazi kwa hali na mali ili tuweze kulipeleka ili gurudumu la vijana pale panapohitajika. Asanteni.